Yes, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuzimulika taarifa za kimichezo ambazo zimekuwa zinaendelea kuchukua nafasi. Mnyama Simba bado hajamaliza usajili. Wilson Nangu ametambulishwa kikosini na bado wanaendelea kushusha vyuma. Karibu sana, tuongee na Octavian, miongoni mwa mashabiki ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha Simba, lakini nikukumbushe tu mtazamaji wa Cawabe Media, tunapewa nguvu kubwa kabisa na mabingwa wanawazungumzia Channel 1, wakiwa wanatoa huduma mbalimbali kabisa za magari. Kwa hiyo wewe kama gari yako inasumbua, basi ni muda wa kuwacheki Channel 1. Wanatoa huduma ya 3D alignment, lakini pia wanabadilisha matairi, lakini pia wanabadilisha ama wanatoa huduma service za engine ya gari lako. Welding balancing pia ni huduma ambayo mojawapo inapatikana katika mabingwa wao wa Channel 1. Wanapatikana Mabibo NIT Dar es Salaam. Kwa hiyo kama mkazi wa Mabibo, hiki chuo maarufu kabisa, unaweza ukafika pale na ukawacheki Channel 1 bana. Octavian, mambo vipi kaka?
Safi kaka.
Mambo yanasonga.
Mungu ni mwema kila wakati.
Kumbe mnyama bado hajamaliza kutambulisha.
Bado kama nilivyowaambia, kocha akisema anahitaji mtu Simba Sports wajibu wetu ni kutekeleza. Viongozi wameonyesha hilo, ametambulishwa mwalimu leo Nangu ndani ya nyumba. Sasa hivi tunasubiri Tanzania One.
Wilson Nangu kikosini, huu ni usajili wa namna gani katika kikosi cha Simba?
Ni usajili mzuri, mtoto wa Kizawa, Mtanzania ambaye anajua kipi amekifata Simba na kiwango chake alichokionyesha msimu ulioisha kimedhihirisha ubora wake. Simba Sports nasi kwa mikono miwili tunampokea ndani ya Simba Sports William Nangu.
Huu usajili ambao Simba wameendelea kufanya haswa ni usajili wa wazawa. Simba imeonekana inafanya usajili bora sana wa kizawa. Ni kweli kama inavyosemekana kwamba Simba msimu huu wamenasa saini ya nyota mbalimbali sana wenye quality za ubora wa hali ya juu sana wa kizawa?
Tunaendelea kuijenga Taifa Stars kwa sababu Simba ndio timu pekee ambayo huwa inatoa wachezaji wengi wa national team. Kudhihirisha hilo, tumewachukua wachezaji ambao wana ubora wa hali ya juu ambao watakuja kuisaidia Simba pamoja na Taifa Stars kwa ujumla. Kwa hiyo tuwaambie tu wale ambao walikuwa wanaichukulia poa poa Simba, Simba ni ile ile, Simba siku zote hanyatiwi, Simba hasio paka. Kwa hiyo tuwaambie wajiandae kwa msimu mpya. Kama wanavyosema kwamba wanaenda kuipiga Simba mara ya 6 mfululizo, tuwaambie wanaenda kudhalilika pakubwa sana msimu huu.
Wanaenda kuzalilika. Hii imekuwa ni jeuri ambao mnaipata wana Simba. Maingizo mapya ya Simba huenda anamipa jeuri msimu huu.
Maingizo mapya ukizingatia na wachezaji waliopo, yaani mchezaji yote aliyesalia Simba Sports ni mchezaji mwenye quality kubwa ambaye anatamani hata vilabu vingine huko Afrika vinamtamani, lakini kwa kuwa ipo Simba Sports, Simba Sports huwezi kuja bila hela nyingi. Kwa hiyo tuwaambie tu, ukijumlisha wachezaji waliosalia msimu ulioisha na ingizo jipya la kocha, basi Simba Sports ya msimu itakuwa ni Simba tishio sana barani Afrika.
Masau Bwire, msemaji wa JKT Tanzania, anatakiwa kuelewa ya kwamba Simba mchezaji wanamtaka lazima wampate. Alikataa kata kata kwamba wachezaji hawauzwi.
Alikataa kata kata na kwa kinywa chake kupitia media fulani akaja akadhihirisha Nangu na mwenzie wamemalizana nao tayari. Na huwezi kumalizana wachezaji hao kama hawajahitajiwa na Simba Sports. Simba Sports ni taasisi kubwa, Simba Sports ni timu kubwa. Ukiongelea Afrika Mashariki huwezi kuacha kuitaja Simba Sports. Tayari tunavyoongea muda si mrefu atashushwa golikipa.
Tayari wamemshusha.
Wameshamshusha tayari golikipa ambaye ni golikipa wa national team ambaye ndo Tanzania One sasa hivi anayekiwasha na amekichafua kama ulivyoona kwenye mashindano ya kimataifa, na tarehe 5 ndo anaenda kudhihirisha ubora wake. Kwa hiyo tuwaambie tu Simba Sports tukimhitaji mchezaji hata awe wa upande wa pili, Simba Sports tukimhitaji tunampata.
Yakubu Suleiman, Musa Pini Pini Kamara, ni wazi eneo la goalkeeping la Simba lipo mikono salama.
Kwa sasa hivi hapa golikipa Simba Sports kilichobaki ni clean sheet tu. Kilichobaki ndani ya Simba Sports, kilichobaki ni clean sheet tu. Na iona Simba ikienda kumaliza msimu ikiwa na clean sheet 15 na kuendelea na si chini hapo. Naona itafika hata 25 msimu huu.
Una golikipa ambaye anaitwa timu ya taifa ya Guinea, una golikipa ambaye ni namba 1 hivi sasa katika kikosi cha Tanzania cha Taifa Stars. Hii inadhihirisha nini? Ukubwa wa timu ama ni wazi mmeingia sokoni na kutafuta majina mazuri?
Ukubwa wa timu na ubora wa timu. Timu kubwa, wachezaji wakubwa, wenye uwezo na wenye ubora kama ilivyo timu. Huwezi kuwa mkubwa halafu ukachukua watu ambao wanajifunza.
Ukiwa mkubwa lazima uchukue wakubwa ambao wanajua nini wanakitafuta kwenye timu yako. Simba Sports ni timu kubwa, timu yenye viongozi ambao wana weledi, ambao wanajua nini wanakitafuta. Simba Sports msimu huu tunaenda kufanya ubaya ubwela season 2 ambayo itakuwa yenye mafanikio na sio ya maneno. Yeah.
Yakubu Suleiman pamoja na Wilson Nangu, lakini pia majina ambayo ameingia Simba. Ni wazi kabisa msimu huu tajiri Mo ameondoa ubabaishaji, ameamua kwamba anahitaji Simba bora sana.
Nikuweke sawa, Mo hajawahi kuwa mbabaishaji. Mo ndo kaifanya Simba imekuwa tano bora barani Afrika. Kwa hiyo Mo kama kaifanya Simba imekuwa tano barani Afrika, basi hakuwahi kufanya ubabaishaji, bali amekuwa akitekeleza majukumu yake, ila kuna watu wachache huwa wanamfelisha ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo kupitia hilo Mo alijua ni wapi huwa wanamfelisha, ameamua kukaa mezani mwenyewe, anatoa pesa moja kwa moja namfikia mchezaji. Ndio maana kabisha hodi JKT Tanzania. Masaubuli alisema hawamuuzi mchezaji wa yote, lakini ofa toka kwa bosi Mo ndani ya Simba Sports iliwafanya JKT Tanzania kuachia wachezaji wao wawili ambao kilikuwa ni kipenzi cha wana JKT, nasi tumewapokea, ukizingatia Nangu sasa hivi ndio kipenzi cha Watanzania, goalkeeper Tanzania wani Yakubu Selemani. Kwa hiyo tuwaambie tu Simba ni ile ile, Simba inazidi kupaa kimataifa, na Simba kwa ukanda huu hakuna timu tishio kama Simba Sports. Hawa wengine wanajifunza ligi yetu kivyetu vyetu, ndio maana wanaonekana ndani tu.
Young Africans wamekuja na kauli yao ya kusema ya kwamba mnafungwa lakini bado mnaema. Wamekuja na msemo ya kupiga kichwani.
Imekuwa ni kauli zao kwa sababu wanajua njia ambazo wanazipitia. Ndio maana tukienda kimataifa huwa hawafui dafu. Huwezi ukawa na kikosi ambacho kinamfunga Simba tu, ukienda kimataifa chali. Kwa watu waambie tu njia ambazo wamekuwa wakipita tumeshazijua, na njia ambazo wamekuwa wakizipita tumeweka geti kubwa. Kwa hiyo sisi hatusajili timu kwa ajili ya kushindana na Yanga. Sisi tunasajili timu kwa ajili ya kushindana na timu zote ambazo zinakuwa zipo mbele yetu. Simba Sports sio timu ya timu moja, na Simba Sports sio timu ya kutumia nguvu kubwa kwenye timu moja. Simba Sports tunatumia nguvu kubwa mechi za kimataifa, na ndio maana watu tumefanikiwa. Hatujafika nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika kwa bahati mbaya, na sasa tunaitafuta nafasi ya tatu ama ya pili mpaka sasa hivi tunavyoongea na wewe. Kwa hiyo Simba Sports wao waache waendelee kupambana na Simba Sports. Sisi tunapambana timu zote ambazo tunakutana nazo kwenye mashindano ambayo yanakuwa yameandaliwa kihalali na kihaki. Lakini tuwaambie tu baba yao Wallace Karia ambaye alikuwa na walealea kashawaambia sasa hivi kila mmoja ajipambanie. Kwa kama kawaambia kila mmoja ajipambanie, tunaona tukienda kuwashona vibaya sana.
Mtu anamtegemea.
Pasipo makando makando, nyuma mwiko hawawezi kumfunga Simba. Miaka buku pasipo makando kando, nyuma mwiko hawawezi kumfunga Simba Sports. Kwa hiyo tuwaambie tu njia walizokuwa wanapita tayari zimefungwa, na waliokuwa wakiwasaidia wameshawaambia wajipambanie. Tukutane uwanjani tukakipige, kila mmoja aonyeshe ubaya ubwela wake.
Tiketi mechi ni Septemba 10, leo hii ni Septemba 3, lakini kasi imekuwa ni kasi ya ajabu. Hii ina maana gani?
Huo ndio utofauti wa klabu kubwa ya mpira na timu inayojitafuta kimpira. Simba Sports, unavyoongelea Simba Sports ni Simba ambayo inafahamika mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Ndio maana sold out zimeshaanza tayari leo tarehe 3. Huo ni ukubwa wa Simba Sports ambao tunauonyesha kwamba sisi ni Simba. Afrika Mashariki na Kati, sisi ndo klabu pekee ambayo ina mashabiki bora ambao tulipata tuzo ya Kafu. Haikuwa tuzo ya bahati mbaya, ilikuwa ubora ambao tumekuwa tukionyesha msimu yote. Imekuwa ni ubora wa mapenzi ambao mashabiki sisi tunao kwa ajili ya timu yetu. Simba Sports ina misimu minne haijachukua ubingwa, lakini Simba Sports hiyo ndio inaongoza kwa kuingiza mashabiki wengi kwenye mechi zake.
Hii inadhihirisha wana Simba mna hamu sana kuiona timu yenu.
Hiyo inadhihirisha wana Simba sisi ni watu wa michezo na sio watu wa mineno. Mtu yote anayependa Simba Sports ni mtu ambaye anajua nini maana ya mchezo. Hakuna Simba Sports ambaye hajui maana ya mchezo. Ndio maana unaona wale ambao walikuja Simba kwa ajili ya matokeo wamekuwa wakikimbia mmoja mmoja baada ya mwingine, lakini sisi wenye timu yetu, wenye Simba yetu, wafia timu yetu, hata iweje Simba Sports hata icheze na ligi daraja la kwanza, utatuona tunajaa Benjamin Mkapa, utaona tunasupport Simba yetu. Sisi ndo wana Simba na sisi ndo wenye Simba yetu na sio Simba mamluki.
Jezi zimetoka juzi, inasemekana mzigo unaelekea kukata.
Sio mzigo unaelekea kukata. Jezi nyekundu mpaka sasa hivi mjini, ili uipate inatakiwa uipate ukiwa na 70,000 mkononi.
Keshi 70,000.
70,000 keshi mkononi ndo uipate jezi ya Simba Sports ya sasa hivi. Hapa simu inaingia. Hawa ni watu wanaohitaji jezi nyekundu. Hii hapa, huyu hayupo Tanzania ndio maana nipigia WhatsApp.
Anataka mzigo.
Anahitaji jezi. Kamera hiyo hapo. Huyu hapo mtoto wa Kichaga anaitwa Mangi. Anahitaji jezi nyekundu lakini nimetafuta nimekosa.
Wanasema ukitaka labda uende kwa mganga.
Nilitamani nimuuzie ya kwangu, lakini tayari mgongoni ina jina la Octavian Simba kama ninavyopatikana kwenye platform za mitandao ya kijamii. Imeshachapishwa jina la Octavian Simba, haiwezi kubanduka. Jezi ya Simba sasa hivi ni dili, ni dili, ni dili kama kumpata mheshimiwa ukiwa mtu wa kimaskini.
Octavian, natumai kwa leo tuweke nukta. Tumeyachakata mengi ya kimichezo. Next time tutakuja kuyazungumza mengi sana ndugu yangu.
Next time tutakuja kushangilia, sio kuzungumza tu. Tutakuwa tunafurahia kuwabonda watu.
Tutakuwa ni nyakati za furaha.
Ehe, nyakati za furaha ambazo tutakuwa tunachekelea tu. Tukitoka hapa tunaenda kugonga chairs, maisha yanaendelea. Simba Sports hakuna na haitokuja kutokea ndani ya nchi ya Tanzania. Simba Sports itakubaki kwa mmoja tu, ndio timu ya mpira. Wengine wote waliobaki ni timu za siasa, ndio maana unaona kwenye siasa.
Octavian, kwa leo shukrani sana.
Asante sana.